Leo ningependa kukufundisha au kukuelekeza namna ya kusajili line za Tigo kutumia app ya eKYC au KYC ambayo hutumika kwa sasa kama miongoni mwa maboresho ya science na teknolojia katika mambo ya mitandao. Application ipo kama hivi, ukiwa tayari ni mteja na ushasajiliwa kwa ajili ya kusajili line ambao utakuwa una token na namba ya simu ushaingiza pale, usha confirm. Hapa upande wa kulia kuna kitufe cha alama ya jumlisha, uta click, kitakuonyesha usajili wa kawaida, kukamilisha usajili na usajili wa NNIC, NNIM, yani kwamba utasajili line special. Hapa ndo namba 3. Namba 2 ni kama line usajili wake sio kamili, utakamilisha. Pia namba 1 ni kwamba sajili kawaida, yaani ile ndo umenunua line ni mpya, jinsi ya kuisajili. Sasa leo tuanze na kusajili line mpya ambao ni usajili wa kawaida, sawa. Jinsi ya kusajili, kwa mfano hapo usajili wa kawaida utaingiza namba ya simu ambao unaisajili. Kwa mfano utakuwa unasajili namba ya simu ambayo ni 06 no 06 79 89 12 41. Jinsi ya kufanya katika line, kikaratasi cha line pembeni hivi kuna sehemu utaklik hapa SIM series, utaklik bila kuachia, itakuonyesha scan. Hii scan utaseti pale, utamulika zile namba ambazo zipo chini hapo, itaandika yenyewe, unapiga endelea. Kama ni kwa Kiingereza ni next, sawa. Utaendelea hapa, utahitajika uwe na kitambulisho sahihi cha mtu unayemsajilia line. Upande wa juu huku kuna alama ya kamera, utagusa kamera. Katika kitambulisho upande wa kulia kuna sehemu ya scan, utaskani kama hivi, inaandika yenyewe bila kutokuisaidia. Utapiga next au endelea. Hapa utaandika namba ya simu ya mteja, yaani namba ya simu ya huyo mteja wa karibu sasa, sawa. Hapo jinsi namba ya kuingiza utaandika namba ya mtu wake wa karibu, kwa mfano 0716 43 73 11. Mkoa ni wapi? Labda ni Tanga. Utaangalia jimbo, labda mkoa ni ndo Tanga, jimbo ni yani hapo ni mkoa ni Coastal Zone ambao ni jimbo la Tanga. Pia anwani ya makazi, anaishi wapi? Labda anaishi Korogwe, Korogwe ya. Ukishaandika labda Korogwe, utapiga endelea. Picha ya mteja hapa, utakliki picha ya mteja, utampiga mteja picha, sawa. Kisha mpiga mteja picha, yani yenyewe inapiga yenyewe, itascan kisha itapiga yenyewe. Pia kuna picha ya kitambulisho upande wa mbele, utapiga kitambulisho kwa upande wa mbele huku. Alafu pia ukishapiga itasave, utakuja upande wa nyuma, utapiga kwa upande wa nyuma pia hivi, sawa. Baada ya kushapiga vyote hivyo na picha ya mteja, utapiga endelea, utaendelea, itakwambia sahihi ya mteja. Mteja atasaini kwa kidole chake, atachola katika screen ya smartphone yako, huku ukiwa umewasha data H+ au E, mtandao wote ambao means data ya simu itakuwa on na location. Alafu utapiga endelea, kisha piga sign, anakuambia hifadhi, unamaliza. Tayari SIM card ipo tayari. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kucomment, kusubscribe na jinsi ya kupata kipato. Je, wewe umemsajilia mtu line hii, ni kitu gani ufanye ili na wewe upate kipato? Kuwa na mimi, tutaelezana mambo kadha wa kadha. Video inayofuata utaelewa zaidi. Asante.